Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na mlango wa fadhila za qiyamul layl, fadhila za kisimamo cha usiku. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, qal, amesema, yaaqidu shaitanu ala qafiyati rasi ahadikum. Naam, naam, anafunga shaitani mwishoni mwa kichwa cha mmoja wenu. Idha huwa nama, anapokuwa yeye amelala huyo, thalatha uqadin, mafundo matatu. Yadhribu ala kulli uqdatin alayka. Alo, hebu sema nao. Yadhribu ala kulli uqdatin alayka, anapiga kila fundo moja kwako wewe, lailun tawilun, usiku ulio mrefu. Farqud, kwa nini yadhribu ala kulli makani yadhribu ala kulli makani kulli uqdatin, yadhribu ala kulli makani, huku yadhribu ala makani kulli uqdatin, huku yadhribu ala kulli uqdatin alayka, ala kulli uqdatin alayka laylun tawilun farqud fa in istayqadha. Manake ushetani huyu anafunga fundo huku kaandika hivi yadhribu ala kulli uqdatin, hapa amesema yadhribu ala makani kulli uqdatin. Tazama sherehe na unasema vipi? Anafunga katika kila fundo, alafu na kusema hivi alaika lailun tawilun, jilazimisha na usiku mrefu, farqud lala, farqud lala. Fa in istayqadha, manake shaitani mwanzo mtu anapolala, Mtume sana anasema hivi, idha huwa nama, anasema yaqidu shaitanu ala qafiyati rasi ahadikum, anafunga shaitani mwishoni mwa kichwa cha mmoja wenu, kwenye kichogo kunyuma. Idha huwa nama, anapokuwa ule mtu amelala. Thalatha uqadin, mafundo matatu. Yadhribu ala kulli uqdatin, anapiga katika kila fundo, anapiga, anasema hivi, anasema alaika lailun tawil, jilazimishe au lazimiana na urefu na usiku ulio mrefu, yani wewe lala tustarehe, yani makusudia shetani. Farqud lala. Fa in istayqadha, huyo mtu akiinuka huyu, fadhakara Allah ta'ala, akamdhukuru Mwenyezi Mungu, in halat uqdatun, katika yale mafundo matatu fundo moja linafunguka. Akiamka tu akamdhukuru Mwenyezi Mungu, na katika kuinuka ni kule kusema alhamdulillah alladhi ahyana au alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Ukasema dua kama hiyo.
Fundo moja ushalifungua. Fa in tawaddaa, atakapotawadha, inhallat uqdatun, fundo la pili nalo hufunguka. Akiinuka anataka kutawadha, yani hawa mtu ana habari ya kuondoa. Fa in tawadda, akitawadha, inhallat uqdatun, hufunguka lile fundo la pili. Fa in salla, akiswali sasa, jambo la tatu, inhallat uqaduhu, hufunguka mafundo yake yote, maana na la tatu inafunguka kulluha yote. Fa in salla, akiswali, inhallat uqaduhu kulluha, hufunguka mafundo yake yote. Fa asbaha nashitan tayyiban nafsi, yule mtu akapambukiwa sasa, akawa nashitan, akawa mchangamfu, tayyiban nafsi, na nafsi yake imetulia, imetengea, manake safi, hana mahamu wala mahamu ya kero kero zile na ufifu na kujisikia ovyo ovyo. Wa illa, akitofanya hayo, asbaha khabitha nafsi, ataamka hali ya kuwapambukiwe nafsi yake iwe mbovu iwe chafu, kaslana, atamka hali ya kuwa ni mvivu kabisa. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Qafiyatu rasi manake akhiruhu, qafiyatu rasi manake mwishoni mwa kichwa. Kwa hiyo shetani, tunaendelea bado kuzisikiliza hadithi ya shetani, vituko vyake. Shetani kapewa namna kubwa kumwingia mwanadamu, lakini mwanadamu naye haikuwa silaha zake za kujikingia na shari za shetani. Tumesoma hadithi iliyopita nyuma huko, darasa iliyopita, shetani kwamba anamkojolea mtu masikioni mwake yule alolala mpaka akaamka akafika alfajiri. Tumesoma hadithi hiyo eh? Hakika pambaukiwa mpaka akachomezwa na alfajiri, basi kakojolea na masikioni, shetani amemkojolea masikioni mwake mtu huyo. Tumesoma hadithi nyingine huko zamani nyuma huko kwamba Mtume sana amesema idha staiqadha ahadukum falyastansir thalathan, anapoamka mmoja wenu akukumie, maana kutoa pumzi kwa puani kwake mara tatu, afanye fa inna shaytana yabitu ala khayshumi, hakika shetani analala ndani ya khayshumi, puani mwake ndani khayshumi ndani analala shetani. Hey, wewe ukilala na shetani unalala naye. Dhikri zote zilizotajwa mtu anataja. Sasa mtu ikiwa akataja dhikri zile nyingine nasema mtu ana shetani anapotea na kalia mbali, lakini pamoja na hivyo kuna siku mtu anaweza akajichokea akalala. Sasa siku ikimpitia hajamdhukuru Mwenyezi Mungu, akija akaamka, basi afanye hivyo, akukumie mara tatu kutoa pumzi puani mwake. Sasa na hii hadithi iliyopita, shetani anamkojolea mtu aliyokuwa akalala mpaka akachomozewa na alfajiri, hakuinuka akaswali swala za sunna hapo nyuma. Basi shetani huwa amemkojolea maskini. Hii nyingine inatuambia shetani anapiga mafundo matatu kichogoni kwa mtu, kwenye kichogo chake kile, kwenye kichogo kushoboa mafundo tena utafurukuta wewe. Ukiamka basi ukishamdhukuru Mwenyezi Mungu salama kubwa. Sema alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye amenihuisha mimi baada ya kunifisha, na kwake yeye ndio kufufuliwa na kukusanywa. Naam. Fanya nini hapo? Wa illa asbaha khabitha an-nafsi kaslan, muttafaqun alayh. Kwa hivyo natuambia hapa ni hadithi, idha huwa nama ay talabasa bi, yani kishalala, au idha arada, au kitaka kulala, basi shetani mpige mafundo matatu. Naam. Qala al-Baydawi athalathu imma litakid, haya mafundo matatu imma kwa kutia mikazo, kutilia mkazo, Wa imma lihilli kulli minha biwahidin min adh-dhikri, au kwa kufungua kila moja katika hayo kwa moja katika dhikri, walwudhui wasalati. Ikaletwa dhikri, kafunguka fundo la kwanza, kaletwa udhu, kafunguka fundo la pili, akaswali mtu, kafunguka fundo la tatu. Naam. Na hii kusema alaika lailun tawilun, maanake ai baqi alaika lailun, ubakie usiku kwako wewe. Lala hivyo hivyo usiku, bakie wewe umelala, starehe nafsi yako, usiinuke. Shetani katika anamwapiza mtu hivyo. Naam. Hadithi ya mengi. Naam. Nasema hapa kuna riwaya ndani katika sherehe hapa. Warawa al-Bukhari wa Muslim min tariq kathira bimaana wal muradu kullu. Naam, hadithi nyingine. Tayeb. Hapa aliposema fa in salla, atakaposwali, anasema na sheria walau rak'atan, hata raka moja ukaswali, au aqalla ma yu'tad, ya ma ya'tad huwa rak'atan kullu muhtam. Anasema akiswali hata rakaa moja au uchache kile ambacho amekizoea, nayo ni rakaa mbili, kullu muhtam, kile yote inachukuliwa maana ima akaswali rakaa moja au chache kwa zile alizozoea, akaswali japo rakaa mbili. In halat uqdatun, tafunguka fundo. Naam, mafundo yote matatu atakuwa amefunguka. Basi fa asbaha nashitan, atapambukiwa hali ya kuwa mwenye ukunjufu, mwenye nishati, mchangamfu, ai lisururi, kwa kufurahi kwake, bima wafaqahu Allah, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemwafikia yeye. Tayyiba nafsi, ay bima baraka Allahu lahu fi nafsi min hadha at-tasarruf al-hasan, kwa kile alichombarikia yeye Mwenyezi Mungu kwa nafsi yake, kutokana na kusarifu kuliko kwa kuzuri, akaweza kuinuka akamshukuru Mwenyezi Mungu, kisha baadaye akatawadha, kisha akainuka na akaenda zake kuswali. Hii ni taufiki kubwa akapewa na Mwenyezi Mungu. Wa illa manake wa illam yati bima dhukira min al-umuri thalatha, akitoleta katika haya mambo matatu aliyotajwa, asbaha khabitha nafsi, atamka na nafsi ilikuwa chafu mbaya, haibitarki kwa kuacha haya aliyosema Mtume sallam, hai bitarki kwa kuacha kwake ma yale ambayo kana itadahu, ambao amekuwa yameyazoea au na wao walionuilia min fili alkhairi, katika kufanya khairi, kisha asifanye. Sijui hawa semi nao watu huko nje. Tayib, haya yote kwa sababu ya mtu kuinuka usiku. Tayib, kwa sababu gani akakosa mtu zile fadhila za kuinuka usiku? Na kwa unaonyesha usiku una fadhila kubwa mtu kuinuka akaswali japo raka mbili. Na katika kuinuka kwako usizoee, usisahau kufanya hivi. Mbona umerudi ndani? Watu wanafanya kelele huko huko. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Naam.
Faida ya hadithi hii, kwamba fihi alhathu ala dhikri llahi taala inda listiqadh, kuna kuhimiza katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu mtukufu wakati mtu akiamka minan naumi, kutoka kwenye usingizi, wakadha alwudhu, na vile vile udhu, wasalati, na kuswali, litanhalla bidhalika uqadis shaitan, ili apate kufunguka yale mafundo ya shaitani. Wayusbihu nashitan tayyiba nafsi, anapambukiwa mtu huyo hali ya kuwa ni mkunjufu mchangamfu, sijui na nafsi yake kunjufu, nafsi yake inakuwa ni nzuri na furahi. Wa ila akitofanya hivyo, kama khabitha nafsi kaslan, mesimama nafsi alikuwa ni nafsi mbovu na mvivu. Alafu anasema mwanachuoni mmoja huyu, qala Ibn Abdul Barri rahimahullahu, amesema huyu rahimahullahu taala, zaama qaumun, wamedai watu, anna hadha alhadithi, kwamba hadithi hii yuaridhu qawlahu sallallahu alayhi wasallam, inapingana na neno lake Mtume sallam aliposema la yaqulanna ahadukum khabithat nafsi, asiseme mmoja wenu kwamba nafsi yangu imekuwa ni chafu, nafsi yangu mbovu, imepingana na hadithi. Walaysa kadhalika, anasema wala sivyo hivyo. Lianna nahya inama warada an idafati almar'i dhalika ila nafsihi, anasema makatazo inama hakika si nyingine imekuja an idafati almar'i dhalika ila nafsihi karahatan litilka alkalima, imekuja kutegemeza mtu nafsi, mtu kuitegemeza nafsi yake kwa hilo kwamba kusema nafsi yangu mbaya, nafsi yangu chafu. Karahatan litilka alkalima, ni karaha katika kusema kilima hicho. Wa hadha alhadithi, na hadithi hii waqa dhamman lifilihi, hii imetuka kwamba ni matukano kwa kufanya kitendo kama hichi, kwamba mtu hii kwamba la yaqulanna ahadukum khabithat nafsi, na hadithi imekuja kwamba imetoka kumtukana mtu na kufanya kitendo hicho. Kwa hiyo haijapingana, atakapofanya hivyo itakuwa ndio kishafanya kitendo hicho. Mtu asifanye hivyo, manake ndio makusudio, asiambie nafsi. Lakini ikitokea hali kama hiyo kapitikiwa hivyo, ndio hivyo basi, yatakuwa ni hayo sasa. Haya, wana Abdillahi bin Salam, hadithi inatokana na Abdullah bin Salam Al-Israili. Huyu Al-Israili kamtaja Israeli katika Banu Israili. Huyu mwanzo alikuwa ni Myahudi, kisha akasilimu, na alikuwa mwanachuoni mkubwa wa Kiyahudi, mwanachuoni mkubwa wa Kiyahudi akijua Taurati na Injili vizuri sana, alikuwa kahifadhi hasa. Abdullah bin Salam radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, katika Mayahudi waliosilimu hata 10 afiki, sijui walikuwa 4 kama hivyo. Anna nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema ayuha nnas, enyi watu, afshu salam, tawanyeni salamu. Afshu salam, tawanyeni salamu. Maanake kila mkutanapo toleaneni salamu, toleaneni salamu, kila mnapoonana na watu, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Afshu salama, tawanyeni salamu. Wa at'imu ta'ama, na lisheni chakula, mwalishe maskini. Wasallu billaili, na swalini usiku. Wanasu niyam, na fil hali watu wamelala. Tadkhulu jannata bisalam, mtaingia peponi kwa salam, kwa amani. Rawahu Tirmidhi, hadithi amepokea al-Imam Tirmidhi rahimahullah, wa qala hadithun hasanun sahih, sema hadithi hii ni hasan yani sahih. Hadithi inatokana na Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema ayuha nasu afshu salama, enyi watu nye tawanyeni salamu.
Watimu taama, na lisheni chakula, walisha maskini. Wasallu billaili, salini usiku, ay atahajuda, sala tahajjud, ay atahajudi, yakuna baada naum, tahajjud yakuwa baada mtu kulala. Au ithnu biha fiha mutlaqan, au itu biha fiha mutlaqan, leteni hiyo sala usiku mutlaqan, yani mutlaqan, basi na kwamba mtu kalala, hata kama hujalala swali sala za usiku, hata kama hujalala, lakini ukiwa umelala ukiinuka itakuwa ni tahajjud hiyo. Tahajjud masharti yake mtu ameswali isha kisha amelala, kiinuka swala sunna unaswali hapo ni tahajjud. Na wengine wewe hebu nenda huko. Na wengine wanasema kama Imam Bajuri, Sheikh Ibrahim Bajuri rahimahullah, anasema tahajjud inapatikana hata kama mtu kaswali magharibi alafu amelala. Kaswali magharibi kisha amelala, akiinuka akishakuswali isha, swala pale anazoswali pale za sunna ni tahajjud. Ndio wenzetu kama kule Kenya, Riyadh namo hupumzika Ramadhani baada ya kufutari pale, wakaja kaswali isha saa 7 ya usiku ya msikiti. Swala ya isha wakaja kaswali saa 7 ya usiku ya msikiti. Akiswali pale sala zinazokuja pale zote za tarehe na witri zimo ndani ya kuchanganyika pamoja na tahajjud, na kwa fadhila kubwa inapatikana. Hadhramauti ndio hivyo hivyo, wanaswala kuanzia saa 2:30, saa 3, sijui saa 3, 4, 5, kuna waswali saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chombo cha mwisho hicho. Alikuwa kalala kapitikiwa, basi ajua saa 10 msikiti fulani wanaswali isha sasa hivi na wanaswali na tarawih. Msikiti wa mwisho, msikiti wa Ijumaa. Tarimu. Haya. Kwa hiyo utaingia peponi kwa amani. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wannasu niyam, ay lianna hajara almusalli firashahu, laan hajara almusalli firashahu, mwake kuigura mtu anayeswali tandiko lake akaliwacha akaligura. Wa nafsihi fi ta'ati rabbih, na kuizoesha nafsi yake katika taa Mola wake. Wa hirimani nafsi, na kuikosesha nafsi yake ladhidha manami, utamu, ladha ya kulala, shadida shadidi falidha manami shadida. Alafu falidha akasema juzia min mahdhi alfadli biqawli tadkhulu jannata bisalam, juzia talipwa mtu kwa sababu hiyo, atalipwa nini? Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa fadhila zake kwamba tadkhulu jannata bisalam, fadhila za wazi kabisa hizo. Ukifanya hivyo mtaingia peponi kwa amani, ay muslimin min aladhab, hali muslimina, hali wenye kusalimika min aladhab, na adhabu, kabla dukhuliha, kabla kuingia peponi. Fa fihi bishara, ndani ya maneno hayo kuna bishara, bisharati alfa'ili, bishara wale wenye kufanya hivyo. Majmuu dhalika bidukhuli laha ibtidaa, kwamba imekusanya hayo kwa kuingia peponi, kwa mambo hayo, kwa kuanzia kwamba akifanya mambo hayo mtu ataingia peponi na atasalimika na adhabu. Watu kwanza watoleane salamu, la kwanza. La pili, watu mtu alishe japo punje ya tende, japo kama huna uwezo kalishe japo punje ya tende. La pili. La tatu, wasallu billaili, msali usiku, wanasu niyam, hali kwa watu wamelala. Watu usiku wanalala, hawana mpango mwingine. Wachina bado wanaofanya maasia na wanaofanya machezo yote kusubaa subaa, lakini aghalabia watu wanalala. Basi wewe ukakata usingizi wako ukafanya haya, ukafanya haya, ukainuka kuswali, malipo yako yatakuwa ni pepo. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Na kuna riwaya nyingine imekuja, wasilu arhamakum, na ungeni udugu wenu.
Alafu ndio kuja wasallu kabla kauli wasallu bil-laili, manake afshu salam wa atimu ta'am wasilu arham, na ungeni udugu, alafu nini, wasallu bil-laili wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Hadithi imekwisha hapo. Naam. Faida hadithi ni hadithi ishaelezwa nyuma, kwa hivyo hapa kaacha kuleta maelezo ya fawaidul hadith. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyami baada ramadhana shahrullahi almuharrami wa afdalu salati baada alfaridati salatu al-layli, rawahu Muslim. Hadithi kutoka na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyami, sawabu iliyokuwa bora zaidi, ai an-nafli al-mutlaq min swala sunna, nini saumu ya sunna baada Ramadhan, baada ya mwezi wa Ramadhan, saumu ipi iliyokuwa bora? Shahrullah al-Muharram, mtu kufunga katika mwezi wa Mwenyezi Mungu huu mwezi wa Muharram, ai saumu kufunga, kama yadulu alayhi qarinatul maqam wa idafatu ila Allah ta'ala litashrif, kule kusema shahrullah hii ni tashrif, kusharifisha mwezi wa Muharram kwamba ni mtukufu mno. Wa takhsisu bi lafzi al-Muharram ma anna kulla min al-ashhur al-hurum yusafu bihi, na kusifiwa kwake, kuhusishwa kwake kwa tamko la kusema shahrullah al-Muharram. Naam, kwamba anasema maana kula min al-ashhuri, kwa kuwa yote katika miezi al-haram ilikuwa mtukufu, al-hurum miezi ilikuwa mtukufu, yusafu bihi, usifiwe hivyo, lima qila innahu ismu islami wa inna tahrimu kadhalika falam taghayyar hurmatuhu bima kana yafaluhu ahlu an-nasi. Wa afdalu salati, naam, wa afdalu salati, na sala iliyokuwa bora zaidi katika swala zilizokuwa za sunna, min an-nafli al-mutlaqi, baada ya faridha, baada ya faradhi, salatu al-layli, swala ya usiku, li'annahu waqtu as-sukun wal-khushu'i wal-khudu'i ma fihi min al-budi an ar-riya, kwa sababu huu wakati wa usiku huu ni wakati wa sukun, utulivu, wal-khushu' na unyenyekevu, wal-khudu'i na kujivunja vunja mtu akajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, ma fi, pamoja na ambayo yaliyomo ndani yake, min al-bu'di an riya, imekalia mbali na ria. Uinuke usiku peke yako unamuonesha nani? Hakuna naona isipokuwa na wewe na Mola wako. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba mtu kainuka bila kufanya ria, amesalimika na ria amali yake hii. Rawahu Muslim, hadithi kapokea Imam Muslim, pia wamepokea na wengine. Warahu al-arba'atu, watu wanne wamepokea. Wa Darimi aidan bilafzi afdalu salati bal maktub as-salatu fi jawfi al-layli wa afdalu siyam ba'da shahr Ramadan shahrullah al-muharram. Tayib, hadithi hii faida yake fi alhathu ala siyami shahri llahi al-muharram, ala siyami shahri llahi al-muharram, inahimiza kufunga mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao wa Muharram, wa nao min afdali shuhuri sawman baada Ramadhan, na kwa mwezi huu wa Muharram ndio bora zaidi katika miezi iliyokuwa mitukufu baada ya Ramadhan. Wa fi ndani hadithi hii alhathu aidan, kuna kuhimiza vile vile ala qiyamil layli, kusimama mtu usiku, wa annahu afdalu salati baada al-maktuba, na kwamba kusimama usiku ndio swala iliyokuwa bora zaidi baada ya swala ya faradhi, mtu akainuka usiku swali. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amradhi na babake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam amesema, salatu layli mathna mathna fa idha khifta as-subha fa'awtir bi wahidatin, muttafaqun alayh.
Anasema Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwie radhi na baki, kwamba hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema salatul laili, swala ya usiku, mathna mathna, ni kuswali mtu rakaa mbili mbili, raka mbili unatoa salamu, unainuka raka mbili unatoa salamu, hivyo hivyo, sawa eh? Fa idha khifta, ukichelea, yani ukihofia kwamba asubha, asubuhi itachomoza, fa autir biwahidatin, leta witri mwisho raka moja. Mfahamu eh? Haimaanishi kwamba ndio usali raka moja witri, lete raka zako za witri kusudia, kama utakusali witri raka tatu kaida kusali tatu, lakini mwisho umalizia raka yako moja, sawa eh? Muttafaqun alayhi, hadithi ya Bukhari na Muslim. Fayukhadhu minhu, pia uchukuliwa katika maneno haya vile akasema salatul laili, salatul laili kwamba mathna mathna, anasema fayukhadhu minhu, uchukuliwa katika maneno haya fadlu fasli rakaati alwitri rak'ataini rak'ataini, ni fadhila pia za kupambanua rakaat zile za witri, mtu akasali rakaa mbili mbili. Farak'atul witri wa huwa al-asahu min madhhabina, rakaa witri huwa ndio kauli asah min madhhabina, li'annahu aktharu amalan, ndio yenye kufanywa kazi zaidi. Rakaa mbili, rakaa zako za witri unataka kusali pia usisali mbili mbili, usichanganye, ingawa una uwezo ukaswali zile ni swala ya witri tatu mwisho ukachanganya zile pia ukiona mimi nitaponya huko na wakati, ukasichanganya pengine desturi yako kusali tano, ukatia zote nia, ukiipata moja ndani ya wakati na zile nyingine nazo pia zimeingia. Kwa desturi unasali rakaa tano mfano, au swali tatu, kwa leo hata hizi tatu hizi moja nitaipata ndani ya wakati, hizi mbili zitakuwa nje ya wakati, basi zinuilie zote tatu. Tayeb, ile moja ukiipata ndani ya wakati na zile nazo zimeingia. Tayeb, wa anhu inatokana na Abi Huraira pia. Fawaidu alhadithi, faida hadithi kwanza naam. Fi wasfu salati li salati al-layl. Hadithi hii kuna kusifu hii sala, sifa ya sala za usiku. Wa annaha rak'ataini rak'ataini, kwamba ni kusaliwa rakaa mbili mbili. Pia yusallim min kulli rak'ataini, mtu atatoa salamu katika kila raka mbili. Wa anna waqta al-witri, na kwamba wakati wa witri yantahi bi tulu'i al-fajr, mwisho unamalizika wakati wa witri kwa kuchomoza alfajiri, alfajr as-sadiq, alfajiri ya kweli. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye. Wa anhu inatokana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli mathna mathna. Sayyidina Abdullah bin Umar anasema alikuwa mtume sallallahu akiswali usiku swala zake rakaa mbili mbili, wa yutiru bi rak'atin, na akileta witri kwa rakaa moja mwisho. Muttafaqun alayhi. Naam. Haimaanishi kwamba ile rakaa mwisho eti ndio witri. Anaweza kwa kwamba hapo tulikwambia kwamba kuna witri mtu anaweza kaswali pengine hizo za witri anasali pengine hasali rakaa nyingi mtu pengine 11 tu basi, na zote kasinuilia witri. Akinuilia witri basi atapata na tahajjud ndani kama alilala. Sasa mwisho hizi witri zake awe anasali rakaa mbili mbili, tufahamiane eh? Mwisho atasali rakaa moja peke yake, ndio itakuwa kaileta witri vizuri. Na pia kuna kusali witri kama rakaa tatu pamoja, imekuja riwaya Mtume zote rakaa tatu kachanganya pamoja kwa takbira moja na salamu moja, sawa, salamu tahiyatu moja maki mwisho. Na kama atakuja kukaa kikao katikati ya tahiyatu katika rakaa tatu zile, akiinuka rakaa tatu atakuwa atasoma alhamdu bila kusoma sura, maana itakuwa si sunna kusoma sura, atakuwa kajikosesha fadhila. Tayeb. Basi Mtume kana nabii sallallahu alayhi min al-layli mathna mathna wa yutiru bi rak'atin, akileta witri kwa rakaa moja. Tayeb. Wa an Anas radhiyallahu anhu, inatokana bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Wa an Anas radhiyallahu anhu, Anas bin Malik, mtumishi wa Mtume sallam, huyu Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru min ash-shahri hatta tadhunna an la yasuma minhu wa yasumu hatta tadhunna an la yuftira minhu shay'an. Mtume sallam anasema bwana Mtume alikuwa sallam yuftiru akila minashari katika mwezi, hata tadhunna, mpaka wewe utadhania an la yasuma minhu, kwamba yeye hatofunga ule mwezi. Anakula, tunamwona kula mfululizo hafungi. Pia wayasumu, na akifunga, hata tadhunna, mpaka utadhania an la yuftira minhu shay'an, kwamba hatokula katika mwezi ule, anafuliza kufunga tu. Wakana alikuwa la tashau antarau la tashau Wakana ay shan la tashau wakana alikuwa ashan hii dhamir shan la tashau ay la zaman tuhibbu na la zamana tuhibbu, hakuna zama ambazo unapenda antarahu kumuona min al-layli musallian illa ra'aitahu. Manake wewe wakana la wakana hakika na shan hii hakika na shan anasema ay ashan wakana ay ashan ilikuwa ni jambo manake ashan manake wakana ay ashan ilikuwa jambo la tasha wewe hutaki ay la zamana tuhibu wewe hakuna zama ambayo unapenda antarahu kumuona yeye Mtume sallam min al-layli katika usiku musalli musali illa ra'aitahu ila utamkuta yeye anaswali. Wala naiman illa ra'aitahu, wala kwamba wewe utakuwa utakumwona kwamba bwana amelala ila utamwona kwamba amelala. Rawahu al-Bukhari. Maana illa zamani la tashau ay la zamana tuhibbu, hakuna zama ambayo wewe utapenda antarahu kumuona Mtume sallam min al-layli tubsiru min al-layli musalli, kama unataka kumuona anaswali ay fi ndani ya zama kama hizo, illa ra'aitahu, ila wewe utamuona Mtume anaswali sallallahu alaihi wasallam. Ay illa zamani ru'yatika iyahu kadhalika fil kalam mudhaf muqaddam. Wala naiman, wala utakuwa wewe katika zama unataka kumuona yeye hali ya kuwa mwenye kulala, illa raita, ila utamuona amelala. Ila maana Mtume sallam akilala na akiinuka kuswali. Hiyo ndio katika mipango yake Mtume sallam akifanya ndani ya usiku, akulala analala na kuinuka akiswali anainuka kuswali. Shao manake wewe hukuwa unataka, ndo manake kana hii hapa anasema hii la hii kwa maana bimaana laysa au lam, kwa maana laysa au lam manake la tash manake lasta tashao, hukuwa unataka, au maana lam, au kwa maana lam manake lam tashao, hukuwa unataka hukuwa unataka kwa maana laysa au lam, hukuwa unataka wewe antarahu kumuona Mtume sallam min al-laili musalli anaswali, illa raaitahu, ila utamwona yeye anaswali. Pia wala naima, na hukuwa unataka kumuona kwamba mwenye kulala, illa raaitahu, ila utamkuta yeye ni mwenye kulala. Rawal Bukhari, hadithi imepokea Bukhari rahimahullah. Tayib, naam. Tayib, hadithi maana yake wa taqdiru ala alithbati, na kukadiria maneno haya kwa njia kuthibitisha, maana yake intasha ru'yatahu mutahajidan ra'aitahu mutahajidan. Ukiwa unataka kumuona kwamba usiku Mtume sana anasali tahajjud, basi ukienda utapata habari kwamba bwana sasa anasali tahajjud. Wa intasha, na ukiwa unataka ru'yatahu naima, ukimuona kwamba amelala, ra'aitahu naima, ukienda kwako utakuwa bwana kalala. Kwa hivyo yeye usiku ni mtu hali mbili hizo. Kuinuka usiku kuswali, anainuka kuswali na kulala analala, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo fakana amru, ilikawa jambo lake Mtume sana mqasdan, limekalia kati na kati, la israfa, kuna kupituka mpaka, wala taktira, wala kubana kufinya. Haya, hadithi imekwisha hapo. Hadithi hii faida yake Fi sifatu tatawwu'i nabii sallallahu alayhi wasallam fi siyamihi wa qiyamihi, ndani ya hadithi hii kuna sifa ya kujitolea kwake kufanya mambo yake ya sunna Mtume sallam katika kusimama kwake na kufunga kwake. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam, na hakika yeye Mtume sallam kana yaqumu bidhalika, alikuwa akisimama hivyo bihasbi ma yatayasara lahu, kwa namna inavyomkunjukia yeye. Wa fi hadha, na katika hadithi hii irshadu li ummati sallallahu alaihi wasallam, ni kuongoza kuelekeza nani umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'limuhum, na kuwafundisha ala ma yutiqunahu min tatawwu'in, katika yale ambayo watakayoweza katika mambo ya sunna, wali alla yataamaqu fiha, wasije wameingia ndani katika usiku wakalala tu, pia ndani ya usiku, fayakhafu indaidhin an yusibahum almalal, akahofia wakati huo mtu na kupatwa wale wa umma wake almalal na kuchoka, fayatrukuha, wakawacha hivyo, au yatruku baadhaha, au wakawacha baadhi yake. Kwa hivyo kafanya kwamba watu wanalala kidogo, yeye analala na pia naswali, kuonyesha umma wake kwamba laleni, lakini pia msiwache kuinuka kuswali, ndio makusudi yake. Naam. Waqad bayyana dhalika sallallahu alaihi wasallam biqawli, na hakika amebainisha hilo Mtume sallam kwa neno lake, alaikum min al-amali ma tutiqun, jilazimisheni katika amali yale ambayo mnaweza kuyafanya, jilazimisheni katika amali yale ambayo mnaweza kuyafanya. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, hakika Mwenyezi Mungu hachoki mpaka nyinyi mchoke. Hii bana basi Mwenyezi Mungu anachoka. Mwenyezi Mungu atawacha kuandika mathawabu ya amali zenu pale na nyinyi mtakaposita kufanya amali. Mkisimama mfanye amali na basi kalamu itasimama, haitofanya kazi ya kuandika mathawabu. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Tufike hapo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Nasema Mwenyezi Mungu atujalie, atuwafikie tuinuke usiku, japo hiyo tunaomba walau rak'atan, japo rakaa moja tuiswali. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.